Hauwezi ukanijua. Ila kama unijui vizuri, naitwa Afande Abduli Kibabite.
Afande Abduli, nazo taarifa zako.
Kibabite malizia.
Sikia nikwambie kitu. Hiyo kazi sidhani kama inakulipa mshahara wa kutosha kuendesha maisha yako. Naomba kaa chini tuzungumze. Hivi ni vitu vya kawaida sana. Maisha mjini, askari wenzio waendeshi kwa kazi za namna hiyo.
Sina shida ya hela. Na wala sio askari wa rushwa. Mimi askari ya mwadilifu. Labda haunijui vizuri. Naona unifahamu mimi ni nani, na ndio maana nina vyeti vyangu maalum. Umeona sijui? Upo chini ya ulinzi. Tulia hapo hapo, kaa kama ulivyo.
Sitaki kuamini kama saizi ndo unaamka.
Ndo naamka saa hizi, kwani na shida gani?
Kwa hiyo saizi unaamka afu unaniambia kabisa, "Eh, ndo naamka saizi," si ndio?
Naamka saa hizi na matatizo gani?
Yaani mwanaume mzima unaamka saizi. Toka umemaliza shule huna kazi yoyote ya kufanya. Hata kwa marafiki zako au mabodaboda unashindwa kujishughulisha na chochote yani.
Sasa sister, nimekwambia mimi nina matatizo gani? Mimi nimelala, saa hizi usingizi ndio umeisha, nimeamka, huku kuna matatizo gani hapo?
Au sio? Alafu wewe kama unataka kufanya kazi, tafuta mchumba uolewe.
Unasemaje sister?
Unataka kufanya kazi?
Kwa hiyo tumeamua kutukanana sasa hivi sasa ndani.
Sikutukai na kuelekeza. Sasa wewe humu ndani tunakaa watu wawili, mimi na wewe. Hauna kazi. Mimi pia vile vile sina kazi, sina nini. Wote tunakaa humu ndani ili iweje?
Hapo unatukana.
Na kunakoelekea, bwana atakayemkataa mimi ndio utakayeolewa naye wewe.
Kwa hiyo sister tumeamua kutukanana sasa hivi humu ndani.
Sikutukani, kama hutaki matusi, tafuta kazi ufanye.
Hayo matusi tutukanane basi, tusifikie huko.
Tafuta kazi kama hutaki matusi.
Tusifikie huko sister.
Wewe vipi wewe?
Tunafikishana pabaya sister. Haya.
Vipi dogo?
Fresh.
Basi baba kamshubaa inakuwaje? Pita huku. Vipi?
Fresh blaza.
Mbona ghafla kaa gesi hivi inakuwaje?
Blaza, mimi na matatizo au na shida niseme.
Shida gani ulikuwa nayo?
Kila siku nyumbani dada yangu ananigombeza, mpaka saa 2 tu mimi sina kazi yani. Kwa mimi nilikuwa na shida ya kazi blaza.
Dogo wangu sikia. Wewe kuja kunaomba mimi kazi. Unataka kazi wewe?
Mimi nataka kazi blaza.
Sikia. Hapo angalia mwenyewe kama mtoto wa mama sana mdogo wangu, wewe kazi utaziweza kweli? Sikia dogo. Wewe kazi huwezi.
Sasa mimi kazi naweza. Mpaka nimeamua kuitafuta mimi mwenyewe kazi. Basi naweza.
Sio tumekuja kucholeshana. Afu mipango ambayo inakuwa kwangu mimi sio.
Blaza, mimi nataka kazi.
Unataka kazi?
Mimi nataka.
Kweli unataka kazi wewe?
Ndio nataka kazi.
Na kazi unaiweza?
Ndio naweza kazi.
Enda doba, imeisha hiyo. Unaona hiki? Shika kazi. Shika kwanza hiki. Sikia, choma hapa.
Nichome.
Dogo. Sio unataka kazi? Choma hapo. Sikia. Shika hapo.
Sasa blaza, mimi nakuwa nataka kazi lakini
Kubasha kwa pewe kazi hauwezi. Shelewa. Kazi anafanya kiume. Mse mwamba. Kwa sababu unaweza kazi. Baba kabisa moja kwa moja kazi huwezi. Wewe mtoto wa mama.
blaza, mimi sitaki kazi ya kumchoma mtu kisu kama hivyo. Mimi siwezi hivyo. Lakini kazi naweza.
Sasa sikia. Inga mkono kwanza. Afu kwa kitu.
Wewe mtoto wa kiume weka mkono hapo, unaogopa nini? Sinakupa kazi, si unataka kazi?
Kisha mama.
Weka mkono hapo. Vipi? Huo ndo wanaume. Ushaelewa? Mwanaume akwepeshi. Bora wanaume anapokuwa, yaani kabla kutoa mkono wako nilishachimba hapa. Ushaelewa? Afu madamu mang'ani. Kwangu mimi damu kama chai tu. Ushaelewa? Sikia ndugu yangu. Sio mbaya. Ila noma. Si unataka kazi wewe? Piga hii hapa. Mtoto wa kiume unalemba lemba, unalemba nini? Hiyo ndio inakupa energy power. Ushaelewa? Mtu yoyote kitu chochote kiangalie kwako ni kawaida sana kutoka mtoto ambaye alizaliwa leo, piga hiyo. Wewe utakosea hapa vipi mwanangu unafanya? Taratibu, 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 taratibu. Piga tena. Yes. Sawa sawa. Sasa sikia. Wewe tembea. Ushaelewa? Fresh. Bi kazi nitakugea. Ila dogo tusicholeshane. Tusifanyeje?
Tusilishane.
Tusifanyeje?
Tusilishane.
Tusicholeshane. Ushaelewa? Eh. Kwa hiyo next time utakucheki. Ushaelewa? Nitakupa mchongo wa kutosha.
Kila kitu fresh.
Ya, kila kitu fresh kaka.
Basi kama kila kitu fresh, wakilisha mzigo basi.
Kaka, mzigo umeisha unajua.
Siwezi kutoa mzigo wakati pesa kwanza sijaipata. Nipe pesa kwanza.
Ah, pesa nimekuja nayo. Pesa hii hapa.
Shilingi ngapi?
150,000.
Sawa. Mimi naamini unafanya kazi vizuri. Hii ndio inavyotakiwa. Safi sana. Hamna changamoto yoyote?
Ah, hapana, hamna changamoto.
Hamna changamoto.
Ya.
Sasa sikiliza. Mimi mzigo bado hujafika. Mzigo jioni mpaka mida kama saa 1 au saa 2 utakuwa umeshaingia. Wewe mimi nitakupigia simu afu uje kuchukua mzigo mwingine.
Fanya hivyo bro, mzigo tuupate mapema. Maanake hapa mtaani mimi ndo mzungu pekee.
Wewe usijali, kila kitu kitakuwa sawa na nitakuwakilishia.
Basi poa kaka, hamna noma.
Ushanielewa eh?
Yeah.
Kwa makini.
Hamna noma.
Changamoto ikitokea yoyote haraka mapema sana nipigie simu.
Sema hamna noma kaka.
Ushanielewa?
Fresh. Fresh.
Oa cholo. Oa cholo. Njoo huku basi mwanangu tujue tunafanyaje. Sinaelewa rosto hili. Bwana sheni mwanangu na kandani kama mwali si wanao tuna rosto kibao tuelewi familia. Maskani utokei vipi?
Mbona hivyo mpaka geto mwanangu? Wewe umekuja ghafla tu, hakuna watu wanaokuchola hapo.
Hakuna mtu ananichola, ameshacheki manyungu. Sinajua mimi mwenyewe sinaelewa mazingira mwanangu. Eneo poa kausha kabisa, tulia lete dawa mimi nichome hivi.
Sikia. Mzigo ulikuwa umeisha. Lakini mzigo ndo kwanza umefika jana. Na hapa sikia.
Fanya hivyo basi familia.
Na hapa nipo naandaa kwa mazingira kila kitu fresh.
Hebu nige viwili kwanza mimi sielewi.
Toa keshi, kama hela ipo tunachukua mzigo.
Zingatia hapo, si unajua? Sema nini familia mwanangu, watu wako wanadevela, watu waelewi kwa rosto kama lote. Wewe nizingatie hapo, mimi nijue naingiaje. Sema nini baadaye utokee, si unaelewa? Zingatia vidude viwili chapu familia hapo.
Hapa ninapokuambia mzigo uko fresh na hapa niko naandaa hapo ndani.
Baridi mwanangu, mimi sinaelewa familia mwanangu, wewe zingatia mimi nijue chome vipi. Unajua manyungu kibao mtaani. Penyewe nimekuja mwanangu, nimejificha ficha. Nimekulinda unajua wewe. Sema nini? Fanya hivyo.
Sikilizie.
Baridi, mimi nakusikilizia wewe hapa. Leta familia sisi tunafanyaje? Sema nini mwanangu? Zingatia mtaani utokee kule wanao watakufa. Zingatia kabisa, sio nalala kama mwali mwanangu. Vipi umefungia Zuchu nini?
Fresh mwanangu, tuchenge, mimi nakuja mtaani maskani niingia hapo sasa hivi.
Baridi basi, haina noma hiyo. Sema baridi basi mwanangu, tutasomana baadaye uingie, si unaelewa?
Basi poa, jichenge mwanangu.
Haina noma, pamoja familia.
Unaweza ukaniambia kuwa umefikia wapi hadi sasa hivi? Maana kila nikiangalia kwenye ratiba zangu naona maovu mengi sana yanaendelea huko mtaani.
Nimefikia pazuri tu afande. Nimetambua nani ana supply madawa. Na picha yake ninayo.
Madawa ya kulevya yanaharibu nguvu kazi mtaani. Na unatambua kitambo kirefu sana ushapewa hiyo kazi. Kila nikisikilizia majibu naona zero. Na ndio maana nikasema moja kwa moja lazima uje. Kama umefikia hapo ulipofikia, ni sehemu nzuri sana. Nikupongeze. Okay. Nisiwe mzungumzaji sana. Hebu nipe hiyo picha nione.
Hii hapa.
Shika. Safi sana. Na kumbe ni kijana mpumbavu mmoja tu ndo anaharibu taifa. Anaharibu nguvu kazi za mtaani. Huyo ni mtu wa kufuatiliwa. Hakikisha unafanya kazi kwa uweledi mkubwa ili tufanikishe kumkamata huyo mtu, kwa sababu maovu yanayofanyika mtaani sio mazuri. Sawa?
Nimekuelewa afande.
Kama mnyororo mrefu kiasi gani, huyo mtu anatakiwa apatikane, kwa sababu ni maagizo kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Maana madawa ya kulevya yamekisiri.
Nimekuelewa afande.
Tumeelewana? Hakikisha hatutoweza kupotea na hatutoweza kumpoteza huyo mtu. Na kama ushafikia hatua hiyo, lazima tujue nyuma yake yupo kinani na nani na nani. Na hata kama nyuma yake kuna watu wa serikali, nao wote lazima wawekwe mbaroni. Sawa?
Nimekuelewa afande.
Okay. Unaweza ukaendelea na majukumu mengine.
Sio?
Vipi sister?
Vipi?
Fresh.
Mbona sinzia hapa juani?
Fresh tu.
Uko sawa au unaumwa?
Sister vipi? Mimi kama niko sawa.
Sikuelewi.
Sasa wewe nini?
Mbona sinzia hapa juani?
Sister, sasa yote si nyumba yetu hii. Mimi popote naweza nikalala tu.
Wewe. Au kuna kile chochote ambacho natumia?
Levi. Sister, mbona kama hivyo?
Alafu wewe, kama una usingizi kale ndani. Ila kama kuna kile chochote ambacho unatumia, unafeli mdogo wangu.
Sister, mbona unatania yusho sasa?
Wewe.
Uniletee miayusho bwana sister.
Jambo afande.
Jambo. Karibu.
Asante.
Ndio, usisi. Nimekuita tuje tuongee, kuna mambo muhimu ya kuongea. Lakini kwanza kabla ya hapo, kuna habari mpya?
Habari mpya ipo afande. Na ndio maana kauli mbiu imenikaa sana afande.
Ndio.
Pinga madawa, wekeza kwenye kinga na tiba. Nilimtuma mpelelezi wangu kwenye ile kesi ya madawa kulevya. Kuwa nilimtuma mpelelezi wa siri na akaenda kufanya kazi kwa kina na nimepata picha.
This guy. Okay. Hii picha sawa, utanitumia kwenye WhatsApp yangu.
Sawa afande.
Hatuwezi kufanya mchezo. Tambua hii agizo ni la Mheshimiwa Rais. Na mimi niko kwenye foleni, tunatarajia mimi nipewe mkoa. Siwezi kukaa wilayani tu kila siku. Lakini pia kuna habari njema ni kwamba miongoni mwa askari ambao tunataka kuwapeleka Bulgaria, wewe miongoni mwake unaweza kukuingiza mle. Kwa hiyo piga kazi kwa bidii.
Asante afande. Asante afande.
Mkakati gani ulionao?
Na mikakati mikubwa sana afande.
Yes.
Juhudi kubwa sana na kuhamasisha vijana kuwa wao ni nguvu kazi ya taifa. Wasije kufanya mambo ya ovyo, waachane na habari za madawa ya kulevya na wasisubutu kabisa kufanya mambo ya kuvuta madawa ya kulevya.
Yeah. Tambua. Wewe usiniangushe. Haiwezekani, hatuwezi kukubali kupoteza muda. Mimi nimesomea nani Brazil. Hakuna, na nimesomea Brazil, nikaenda Israel, nimeenda nchi kama 4. Watu wadogo kama wale sio kitu kikubwa sana kwetu. Ila nakuomba kuwa makini kuhusu askari wako. Hakuna tatizo lolote kuhusu askari wako.
Nikuhakikishie tu afande, kituoni kwangu hakuna tatizo lolote. Maafande wote wapo strong, wapo sawa kabisa na nimehakikisha hilo.
Hakuna ambaye askari anajihusisha mambo ya kulewalewa sana hivi.
Hapana afande, hao wapo katika upelelezi. Yaani askari wangu wanachokifanya, wanapita kila eneo, kila sehemu ambayo ni sehemu hatarishi kwa ajili ya usalama zaidi kwa raia.
Sasa okay. Umelitambua hilo kwamba agizo ni kutoka juu kwa Mheshimiwa Rais. Hakubaliani na upuuzi. Nataka kufuta kabisa.
Na kwa kukuhakikishia zaidi, nitapambana na nitafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana kwa ajili mimi sijaenda kucheza pale kituoni, nimeenda kufanya kazi, na ndio maana pia napinga rushwa, na ndio maana hata ili jambo la madawa ya kulevya lilipofika nikasema lazima lifanyiwe kazi kwa haraka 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 mno.
Fanya kazi usiniangushe.
Sawa afande.
Unakumbuka nimekuambia kwamba nina ahadi nzuri kutoka kwako. Kwa hiyo fanya vizuri, usiniangushe, na nadhani sikupoteze muda.
Ndio afande.
Sasa hizi muda ni wa kazi. Gari lako moja lile tumeshalirekebisha tayari. Unaweza kuendelea.
Sawa afande.
Kazi njema.
Na bosi. Poa, dakika 2 natokea hapo. Ah, poa. Poa. Zingatia basi mimi nishenge.
Kwa mkwanja upo. Upo homo mwanangu mkwanja.
Poa, unajua sikuelewi. Kwanza kwa vipi?
Mwanangu, mkwanja nimekwambia upo homo. Mimi nishakudhulumu hata siku moja mwanangu, mbona unafanya kazi nyingi mwanangu? Vipi choro mwanangu?
Sikia mwanangu. Hayo madharau unajua. Dogo letea madharau.
Wenyewe bora zesheni tuelewe.
Hizi kwa dogo mwanangu sikuelewi.
Maskani hamna zesheni kama hizi, sikilizeni wa. Wachoro mimi namlipia jamaa sawa?
Toa basi hela mimi nipite hivi mwanangu.
Baridi funga mwanangu, mazingira kama hapa niko sha.
Mwanangu tumefanya kazi ngapi mwanangu, nimeshakudhulumu.
Wa kausha basi vipi wa kausha mwanangu.
Shega shega.
Eh, funga.
Sema dogo jiangalie.
Wachoro sikia. Wewe nenda mwanangu hapo, acha zesheni sawa?
Shega mwanangu, shega.
Kwanza vipi mwanangu, ningia mazingira yangu kabisa mwanangu. Shatoa zesheni kama hizi.
Nimekwambia mzigo uko ndichi.
Huko ndichi tuna watu ndoke wote mwanangu.
Ukizama tunakuibuka na mwanangu.
Bali twende nao 45 baridi. Oh mwantumu. Oa acha zesheni mwanangu.
Oh.
Wapo wenyewe tukifika mwanangu nige langu.
Oh, nyacho bwana.
Eh, acheni hizo mwanangu. Oa penyeze, oa kausha batulia vipi mdogo wetu bwana.
Tulia bwana, tafisheni basi muelewe familia. Kimbia tabu mdogo. Wakifika hapa hapa mna biashara kile unanigia wewe. Wakifika unanigia unajua.
Wewe vipi mwanangu?
Nimeshavuruga sasa nataka. Wakifika nikaningia vitu vyangu mimi sasa. Tukifika unanigia mazingira yangu.
Wa dogo tulia basi, mbona devela kama hivyo mwanangu?
Sasa tukashana tutashana watulia basi.
Watulia basi, kaza basi mtu wa kiume wewe.
Kama hivyo kama una mazingira unanigia chochote kwenda kuuza jamaa nataka.
Dogo mbona
Fanya kuacha maskani hapa. Kama nyumbani hapo nyumbani kausha tulia.
ndio hapo mwanangu, tuondoke mwanangu.
Wa nyumbani kama hapa fanya chapu, fanya kwa chapu. Fanya nini fanya hivyo basi chapu chapu hapo. Tunaelewa. Vipi?
Vunga mwanangu. Zima ngoma, zima ngoma mwanangu.
Unakuwa vipi tuna baridi basi fanya hivyo.
Zima ngoma mwanangu.
Fanya hivyo basi kaa chapu basi sio nataka tuwahi.
Ndio nazima ngoma.
Baridi basi fanya hivyo. Ndio hivyo.
Mwanangu fresh, fresh mimi
Basi mambo asiwe mengi sawa?
nenda pale.
Fanya hivyo mambo asiwe mengi. Mambo asiwe mengi wakausha. Baridi baridi fanya kwa sasa hivi. Chapu basi mbona devela devela wewe? Ulikuwa unaoga ndani nini?
Hapa mwanangu.
Mali kwa mimi nataka hela yangu mwanangu.
Shika kwanza mwanangu, unaifunga mwanangu, funga.
Wewe mimi mkubwa nini mimi nakutembeza vijola?
Oh, acha mbona kama hivyo mwanangu, wewe funga basi, zima ngoma basi mdogo wangu.
Ona si upoe mwanangu.
Zima ngoma basi, tulia basi.
Oa wewe.
Mbona unashinda kukaza mtoto wa kiume, tulia. Oh mwanangu, shika ngoma kwanza hapa.
Sasa mimi mkoba nini mimi ndo oa sitembeze vijola sawa?
Oh, shika business Oh, no, vipi mbona wazingua dogo?
Sitembeze vijola mimi mtano katika mkoba mimi wewe.
Oh, funga, zima ngoma.
Mimi nakupeleka wapi wewe?
Oh, shika kwanza mwanangu, shika mara moja. Oh, shika wewe.
Shaona mizuchu.
Oh, shika mwanangu, sio zuchu mwanangu, sikiza mwanangu, unajua mkoba shilingi ngapi hapo mwanangu?
Mizuchu unaniga.
Mwenyewe wa sita mwanangu, 37,800 80 hapo hiyo mwanangu.
Leta kwanza mizuchu naona leta. Oh, kuna buku langu lile. Oa kausha basi.
Oh, wale zima ngoma basi. Umesikia mwanangu?
Buku langu.
Umeona wapo? Wewe kapiga bei hata bei ya sala 10,000 15,000 ukosi mwanangu.
Oa bali.
Umesikia? 10,000 15,000 ukosi. Sasa hivi chukua 2,000 yako ni ngada, inayobakia nirudishie mimi mwenyewe mwanangu. Unasemaje?
Zima ngoma mambo shaisha hapo. Hamna kuimba tena.
Hii hapa fresh mwanangu. Poa.
Baridi basi. Oa tusafi oa.
Poteeni mwanangu hapa wenyewe muda wote sasa anaingia muda wote mwanangu.
Oa baridi hapo wenyewe.
Potea basi mwanangu mapema. Potea au mwanangu hapa potea basi. Ah.
Yangu nimeacha.
Potea. Oh, oh, oh.
Mimi siwezi dogo.
Ah, blaza. Kwa unashindwa kunipata kimoja. Nigia hata kimoja basi.
Dogo sikia nikwambie kitu, acha ushwaini. Ushanielewa? Tafasiri ya kwamba wewe uingie kwenye hiki kitu na nikakupa hicho kitu kitumie ili upate power. Wewe si mamako anakusema? Dada yako si anakuzungumzia sana kwamba ufanye kazi. Kwa hiyo sasa sikiliza, wewe nenda katafute pesa uje uchukue kitu. Ushanielewa?
Ah, blaza, unajua wewe ndio umeniingiza huku. Kwa hiyo nisaidie basi, mimi na lost sasa hata moja hapa yenyewe ninavyoona.
Kwa hiyo kama nimekuingiza huko ndo unanilaumu, si ndio? Tafuta hela uje upate dawa. Mimi siwezi kukupa dawa, una hela. Umeshanielewa? Njia ziko nyingi, na nikupa mipango, njia za kupata hela. Wewe unaogopa nini mshamba wewe? Tembea bana.
Kwa hiyo blaza ndio umeshindwa kunisaidia.
Dogo, biashara yangu mimi siwezi kukopesha. Biashara yangu mimi siwezi kutoa kitu afu pesa sijapata. Hapa ni moja kutafuta pesa mzee. Ushaelewa? Mimi natafuta hela. Tafasiri ya kukuingiza kwenye kichama au kushirikisha katika ile swala, wewe uwe na nguvu ya kupata hela. Ushaelewa? Acha ufala, katafuta hela, nije nikupe kazi. Sawa? Huu mzigo siwezi kukupa afu pesa huna.
Kwa hata ile kunikopesha afu nikisakinja nirudishia hivi fresh.
Nikopesha mtoto wa kike mwanangu, sasa kuna mtu utanilipa, acha mambo ya ajabu babu. Afu mpaka napiga kelele mbele za watu mwanangu, inakuwaje mzee? Unatia ajabu unajua, nishakwambia.
Basi poa, basi fresh, fresh.
Ndio hivyo sasa sijamaliza, unajua.
Dada sama.
Subiri nitakupigia.
Sasa dada yake. Mimi kuna sehemu moja nilikuwa napaulizia. Kuna jamaa mmoja anaitwa Alex Kabugi, si unamjua?
Hapana, simfahamu.
Haumjui Alex Kabugi, umjui?
Hayo jina kwangu ni geni. Ndio kwanza leo nalisikia.
Acha hizo basi dada yangu. Mbona kaniambia maarufu sana hapa anapatikana hapa. Nije nikiulizia mtu wote nafika.
Hapana, simfahamu. Labda huenda akamea sasa hivi.
Okay, basi. Funga. Sasa simu yako inasalia.
Simu yangu nasalia.
Basi lazima moja nicheki nimuulize unataka simu gani hapa.
Ah, sawa, hamna shida.
Sasa asante kwa kunipa simu.
Nini?
Asante kwa kunipa simu.
Haujanielewa. Ila ukinielewa na ukafuatisha maneno yangu utakuwa mtu mmoja mstaarabu sana. Huko unakoelekea siko sira, mdogo wangu, ama mara moja.
Ngoja siku hiyo unachoongea. Nyosha maelezo basi. Mbona unapinda pinda nini kama taarabu hivi? Hebu nyosha maelezo basi kama mwanaume nikuelewe basi.
Hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na maanisha unachokifanya unaona kama huonekani, lakini baadaye kitakuja kuwa kikubwa mno. Kisha kuja kuwa kikubwa, madhara yake utaanza kukaba, kuiba, kupola watu, pia hata kimuonekano, uchafu, matunzo yanakuwa zero. So bora uache mapema sana.
Kwa unazungumzia nini? Mimi najua mpaka sasa hivi sikuelewi. Naona ngolwanje tu hapa sielewi, yani taarabu, yani ile, yani tantalila kibao sikuelewi unajua.
Nisikilize. Mimi ni kaka yako. Na hapa mtaani na hii familia yenu hakuna hata mtu huyo anayetumia hicho kitu. Nikiwa kama nakupenda kama mdogo wangu, sipendi utumie. Acha kutumia madawa ya kulevya, acha kutumia bangi. Itakuwa siri.
Wewe una uhakika gani kama mimi natumia madawa ya kulevya? Au uliniona lini au uliniona saa ngapi?
Sioni. Masikio yangu asikie watu wanavyoniambia.
Wewe kakwambia nani hivyo vitu?
Nisikize nikwambie kitu. Mimi kama itakuwa nimekukosea nisamehe. Ila sijaja au sijakuita kwa lengo tugombane, wewe uniambie hivi. Mimi nakupa kama ushauri. Bangi haifai, madawa ya kulevya haifai. Acha hivyo vitu, kaa navyo mbali. Madawa ya kulevya achana nayo. Kupelekea kufanya maamuzi mabaya ambayo jamii na serikali kwa ujumla inakataza hivyo vitu.
Mimi situmii hivyo vitu nishakwambia. Na mimi sio mchongo yangu hiyo. Nishakwambiaga mimi kitambo sana. Hapa nini nimekuja muda mwingi nakaa kusikiliza hapa labda unaongea kitu cha maana, kumbe ngolwanje tu kibao. Mimi hivyo vitu situmii nishakwambia.
Na usio.
Mimi situmii hivyo vitu.
Naongea ngorwanje mimi eh?
Mimi situmii ndio hivyo vitu.
Remember me.
Hamna nimemba mimi wala lakini situmii hivyo vitu nishakwambia. Sasa tushaelewana.
Okay, thank you. Unaweza ukaenda. Lakini mimi yangu ni hayo tu. Kuwa makini. Mkubwa mkubwa tu.
Okay, poa.
Let's go. Watoto siku hizi bwana. Yaani tayari kishaanza kuvuta unga, kula madawa yao, sijui hayo mabange, tayari wajikuta anaanza kuongea ki 45 46. 12 kodi. Haya, yote ni maisha. Kishaanza kuvuta bangi hapo kwanza kuna nini?
Na ni bora ningeishia hapa, maana huko tunapoelekea kuna watu wananifahamu.
Okay, sawa. Lakini naona ingekuwa vizuri zaidi ili nisije nikapotea kwenye direction, ungenitumia picha hilo eneo.
Oh, nisha tumefika.
Yeah. Basi sawa. Hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya.
Nashukuru.
Sasa acha mimi nikatekeleze kazi kwa sababu nipo kwa ajili ya nchi yangu.
Huko unapoenda mawasiliano ni muhimu sana.
Okay, ila kwa kamanda mzoefu kama mimi jambo hilo kawaida sana. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi na mimi. Sawa?
Nimekuelewa afande, nakutakia safari njema.
Chini ya ulinzi.
Wewe unakwaje bwana? Mbona ingia kwenye mji wa watu afu kawaida sana. Afu naambia uko chini ya ulinzi vipi bwana?
Hauwezi ukanijua. Ila kama unijui vizuri, naitwa Afande Abduli Kibabite.
Afande Abduli, nazo taarifa zangu.
Kibabite malizia.
Sikia nikwambie kitu. Hiyo kazi sidhani kama inakulipa mshahara wa kutosha kuendesha maisha yako. Naomba kaa chini tuzungumze. Hivi ni vitu vya kawaida sana. Maisha mjini, askari wenzio waendeshi kwa kazi za namna hiyo.
Sina shida ya hela. Na wala sio askari wa rushwa. Mimi askari ya mwadilifu. Labda haunijui vizuri. Naona unifahamu mimi ni nani, eh? Na ndio maana nina vyeti vyangu maalum. Umeona sijui? Upo chini ya ulinzi. Tulia hapo hapo, kaa kama ulivyo. Ah, njoo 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 njoo. Njoo njoo. Naona haunijui vizuri, si ndio? Na unanichukulia kimasiala masiala, unaniona mimi ndezi, si ndio?
Afande.
Unaniona mimi ndezi? Chini chini. Shuka chini. Shuka chini. Shuka chini. Unanichukulia mimi ndezi, si ndio?